Kiuchumi, yani NEEC, chini ya ofisi ya Waziri Mkuu limekuwa likisimamia utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004, ikiwa ni pamoja na kusimamia, kufuatilia na kuratibu shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Baraza la Uwezeshaji limekuwa likitekeleza programu kwa kushirikiana na mabenki na taasisi za fedha ya kudhamini mifuko kwa wananchi kupitia vikundi vyao vya kiuchumi kama vile vikoba pamoja na SACCOS, ambapo mkoa wa Ruvuma ni kati ya mikoa iliyonufaika na programu hii ya kuwakopesha wananchi fedha kupitia mabenki. Ndugu zangu mlioko hapa, licha ya mkoa kupata fursa hiyo, kumekuwa na changamoto ya wanufaika wa mikopo kutorejesha kwa wakati. Swala hili limetia doa mkoa wetu, kwani mkoa wetu tuna uwezo wa kulipa mikopo hii na hivyo kufanya uendelevu wa programu kuwa shakani, kwa sababu fedha hii ni fedha ambayo inatakiwa mrudishe mikopo ili na Watanzania wengine waweze kukopeshwa. Hivyo basi, ndugu zangu, tumekutana kwa ajili ya kupanga mikakati ya marejesho ya mikopo, ikiwa ni kuitikia wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyotoa mwezi wa 6 tarehe 18 mwaka 2018 katika kongamano la siku ya uwezeshaji, ambapo aliagiza wakopaji wote wanaodaiwa mikopo katika mifuko ya serikali kulipa madeni hayo kabla ya tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2018. Utaratibu huo wa ukopeshaji umeanza mwaka 2008. Sasa tumepewa muda, ikifika tarehe 30 mwezi wa 9 mikopo yote mliokopa iwe imerejeshwa. Vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wanaokaidi kulipa mikopo hii na ambao kwa namna moja au nyingine wameutia doa mkoa wetu wa Ruvuma, kwa sababu mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa wenye vyanzo vingi vya mapato ambavyo vingetuwezesha kulipa madeni haya. Kwa ujumla, mkoa wetu mpaka sasa tunadaiwa shilingi milioni 197,406,665 na senti 59. Hizi milioni 97 na laki nne ni fedha nyingi sana ambazo zingerudishwa katika mabenki mliokopeshwa, zingeweza kusaidia Watanzania wengine pia na wao kukopeshwa. Fedha hizi mlipewa na kukopeshwa kutoka katika mfumo ambao uliandaliwa na serikali kupitia mfuko wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, yani MWF. Kwa kuto kuwarudishia mabenki fedha hizi ambazo nao wangerudisha kwa serikali, ni kuweka dhuluma kwa Watanzania wengine ambao wangeweza kukopesha fedha hii. Fedha hii ni ya Watanzania wote.